Kina Bahati, flowers, flowers, flowers. Nyinyi naye usikii bana mnakwanga serious na content creation. Wa, na sasa usikia aje Bahati anasema hata kitu yenye tumeona leo ya hakuna. Sasa anasema next week sasa ndio tunaenda kushtuka. Lakini kabla tufike hapo hivyo, sasa hii Netflix Kenya mimi nashangaa. Kwani nyinyi muonangi Diana Marua bana? Wewe unasikia huyo dem ni actor mgenje ni aje? Kasena yeye bana accent imemshika hivi. Bazenga ako Runda lakini Ukambani namwambia ukavaa we kase. Sasa wewe unasikia aje leo imekuwa ni Valentine's mazee. Na usikii sasa kwanza walianza wakiwa pale hivyo kijani kwao nini nini. Hapo hivyo maeria walikuwa na Bolo bespoke. Unajua ukitaka suti ni mpaka kwa Bolo. Alafu sasa Bolo alikuwa maraundi zake wakakuja na Morara. Sasa hapo hivyo kwa Morara usikii sasa Bahati alikuwa zile za. Unakumbuka ile time nyingine alikuwa analia juu alinyang'anyangwa ile ticket fulani ya Jubilee. Sasa alikuwa anasema that sasa hadi iko fit, wacha wa link na Morara. Unajua Morara na yeye Bazenga ako na inject party yake. Hakuna vile Morara anaweza mtoka, like ni wase tu the same hiyo design. So kidogo pale hivyo Mathare, MP Mathare, wase wa Mathare mnasema aje bana? Si mtapatia Bahati hiyo kitu ama itakuwa ni aje? Sasa wakachomoka hapo hivyo wakaenda kairia kingine kenye kako na maji. Kumbe apparently sasa hiyo keja sasa kumbe ndio inakuanga mamtaa yao ya kupigia pigia mashughuli zao nini. Sasa wakienda hapo kitu ilikuwa inawapeleka hapo ati ni big announcement. Sasa si wamefika hapo sasa walai na kuambia hawa say na kuambia hii ni soap opera my G, hebu ukipata time enda ucheki. Sasa wako hapo hivyo Bahati ako zile za anaambia shori wake sasa hebu guess big announcement yangu ni gani. So ako zile za anataka kumpiga big announcement ngapi? Mbwegze ya kwanza ni big announcement, then ya pili sasa ni zawadi ya leo sasa. Sasa dem anaulizwa rada, anasema that kwanza mimi siku inanibambanga sana, juu ndio siku tulipatanga mjunia wetu, huyo anaitwa Heaven Bahati, big up wewe mtoto mdogo. Alafu sasa ikikam sasa ni kitu kingine sasa enye anasema ati anaweza guess, anasema yeye anataka harusi. Ati Bahati amemfanyia kila kitu kwa hii dunia. Lakini sasa ikikam ni hiyo pande ya kutembea down the aisle kidogo hapo hivyo ni kama Bahati kidogo hajafanya hiyo part. But nakumbuka huyo dem kwanza walipatananga ile time alikuwa amemuitanga kumvixenia ngoma fulani. Siwezi kumbuka ngoma ilikuwa inaitanga aje, but achana hiyo part si important. Sasa ikaingia sasa ni mambo sasa ati mambo ya kumbe wamekuanga pamoja for 8 years. Juu ya kukua pamoja for 8 years akaambia shori wake aje anampiga mita 8. Mita 8 mzee. Akampiga 5 hapo hapo, alafu 3 akamwambia hizi ndakupigia kukuwaya. Sasa unasikia anamwambia ati hizo mita 8 za kazi gani? Ati aende apigwe nails, aende afanywe pedicure, na aende afanywe manicure ya mita 8. We. Sasa mimi nashangaa next week mazoezi itakuwa ni ngori. Anasema ni kutoka date 17 uhesabu siku 8 mpaka siku date 25. Bahati sijui tutahamia wapi Mungu wangu, jueni kama unapanga kupatia udem the world walai bilai. We, big up, big up Bahati mazee, big up Diana.